Mtazamaji wangu mzima mzima, tunaingia mashinani, na katika utamaduni wa Wakalenjin ni jambo la kawaida kwa wanawake kuolewa na wanawake wengine, haswa pale ambapo mmoja hawezi kuzaa. Utamaduni huu ulianza zamani wakati umiliki wa ardhi ulikuwemo kwa wanawake zaidi, hasa wakati idadi ya watu ilikuwa ndogo. Sasa katika kijiji cha Kimasian kilichoko katika kaunti ndogo ya Kipkelion Mashariki kuna ndoa ya wanawake wawili. Hata hivyo, changamoto imepatikana, kwani mume ambaye ni mwanamke hataruhusu wanaume kuingia katika ukoo wake. Tazama.
Naam, shukrani sana. Hapa niko na Juliana, anaitwa Julius.
Juliana.
Ehe, wa kijiji wanamwita Julius. Alafu hapa hivi niko na Anna. Anna ameolewa na Juliana. Sasa mtazamaji, nataka tusikie story yao kidogo. Wamesema wamekuwa na changamoto katika ndoa yao. Kumekuwa na fununu ya kwamba Juliana hakuwa anataka wewe upate mwanaume ama uweze kukaa na mwanaume mwingine.
Alikuwa hatakagi. Hata saa hii akiona anasema huyu ni nani. Hata siku hizi mimi nachunga laini yangu. Mi naendaga, mi nakuja haraka kuchunga watoto yangu, iko haja gani nifurukwe tena. Sasa nikaona huyu mama hatakagi hii mambo ya nini, akiona mtu hataki. Sasa nikasema afadhali juu nilikuwa na watoto. Sasa ni nini? Si mi nafichaga tu maneno yangu.
Ukisema hivyo uko na watoto wangapi? Na labda ukisema unaficha maneno yako, labda uko na mpenzi huko nje ama iko aje?
Niko naye, sifichi, niko naye. Nikasema wacha nifiche juu itakuwa vita.
So kuna saa unaenda, labda unaenda mambo yako, unaenda kulala huko nje, unarudi siku ya pili ama unapanganga?
Silalagi, mi naenda na shughuli zangu, mi naingiaga jioni.
So tangu wewe ukiona hii ndoa, labda ungeolewa na mwanaume, ama pia labda wito wako pia kwa wale wa mama wenye labda Mungu hawajawasaidia kwa njia moja ama lile ingine kupata watoto, wito wako ni gani?
Unajua kama mtu ana watoto si unaonea yeye huruma tu, lakini hao wamama wako single, mambo ni ngumu kwa wamama. Afadhali hata mzee yule amezeeka, lakini mama vile anakuchunga ni ngumu sana. Afadhali ukae ufanye bidii hata ununue shamba yako kuliko mambo ya kusema ati nikae na mama.
Rekoda?
Lale
Ile mimi napenda wewe Anna.
Mi napenda wewe mpaka siku ya Mungu nachukua sisi ndio ni mzuri.
Na wewe Anna?
Napenda Juliana mpaka mwisho ya dunia hii.
Shukrani sana. Huyo ni Juliana na Anna kutoka eneo hili la Kimasian, wakituelezea changamoto yenye wamekuwa wakipitia katika hii ndoa yao, na pia wametoa wito kwa wale wa mama wanaojisimamia. Kama unaweza pata mama ako mahali na labda hajafanikiwa kupata watoto, mnaweza ishi pamoja vizuri. Ni ile tu Anna ametuambia kuishi na mama kidogo ni ngumu, lakini anapambana tu. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Kimasian, kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.